Mawakili nchini wametakiwa kuwa kichocheo cha upatikanaji wa haki na sio kuwa mwiba unaowakandamiza wananchi wanaowategemea kupata haki zao. Kauli hii inakuja katika sherehe za kufunga maadhimisho ya Wiki ya Sheria nchini, ambapo mawakili wametakiwa kutoegemea sana katika kuangalia wanapata nini kutoka kwa wanaohitaji msaada. Katika wilaya ya Handeni, katibu tawala wa wilaya hiyo Mashaka Mgeta akimwakilisha mkuu wa wilaya hiyo Albert Msando amesema mawakili ni eneo kubwa linalotegemewa sana katika upatikanaji wa haki.
Vyombo vya mawakili, makampuni ya mawakili yapo kwa ajili ya kutetea haki ipatikane, lakini baadhi ya mawakili wanawezekana wakawa hawapo Handeni, lakini pia wanawezekana wapo Handeni, wanatumia mianya ya taaluma yao, badala ya kutetea haki wanashiriki katika kupora haki za wananchi. Badala ya kuwa msuluhishi, unaenda kuwa kichocheo cha migogoro, unampangia maneno ya kwenda kufungua shauri mahakamani ili ile 800,000 uipate kutoka kwake, na kipande cha ardhi wanachogombea pengine hata 500,000 thamani yake haifiki.
Ndio wito wa mawakili. Hafla ina maslahi pia kwa nchi, kwa serikali na kwa taifa letu kwa ujumla, kama wadau na wananchi ambao tunaishi kwa taratibu za kisheria tulizojiwekea na katiba. Haki kwa mwananchi ni haki ya katiba. Dhamana. Biashara ya kusema kwamba ameitwa Ijumaa katoke Jumatatu, hakipo hicho kitu. Kama kuna ulazima kukaa ni masaa 24 full stop. Kwa mujibu wa sheria na katiba tulifundishwa sana. Polisi wako kazini masaa 24.
Kwa upande wa wadau wa mahakama, wanapaswa kutambua nafasi yao katika kusuluhisha, kutoa ushirikiano kwa msuluhishi, kutokuwa na msimamo mkali juu ya jambo au mgogoro unaobishaniwa. Ni wajibu wa mahakama na wadau kuhakikisha mashauri yote yaliyomalizika kwa usuluhishi, maamuzi hayo yanasimamiwa, yanatekelezwa na amri zote zilizotolewa kwa minajili ya kumaliza shauri hilo kabisa na kila mdawa kupata haki yake ambayo wamekubaliana.
Wadau. Wadau ni watu gani? Wadau ni wananchi, wadau ni watu wa huduma. Mahakama pia ni wadau kwetu. Taasisi za serikali ni wadau kwetu. Taasisi binafsi ni wadau kwetu. Tukiwashirikisha watu hawa kuweza kuwa na kauli moja ya mapambano dhidi ya rushwa.
Ni jukumu sasa la taifa liwaweze kuwaelimisha vizuri wananchi ili kuondoa msamiati ambao umeenea sana wa kusema kwamba nimebambikiwa kesi. Ni kwamba maneno yanayotumika kwenye sheria yako tofauti na katika hali ya kawaida.